Ndio ulikuwa unakaa naye eh?
Ndio, ndio.
Alipoteaje?
Alienda shule hakurudi
Ana muda gani?
toka tarehe 17 mwezi huu.
Mwezi wa kwanza wa tatu
Ndio,
tarehe 17
ndio,
hajai kurudi hata siku moja.
hata siku moja.
Wewe mwenyewe wamekumaliza, wanataka kula figo yako ya upande wa kulia, na wakati unapata maumivu hapo,
Nilishapata mchanga, nilishapata mchanga kwenye figo ya kulia.
eh? Eh. Ndio kitu anachotaka kufanya, na pale umezungukwa sana na watu wabaya. Umefika mara ngapi hapa?
Hapa hata sipajui, ndio leo nimekuja.
Eh. Upajui umekuja leo leo, na leo leo nakufungua.
Ndio. Mm.
Pale unapoishi ni pachafu, pachafu. Yupo tu lakini wamemficha,
Na sehemu mbili, na sehemu mbili.
eh? Ana
Mimi nakaa sehemu mbili, nakaa Kawe na mbele ya Mbagala.
wapi? Kawe.
Sawa,
Tena na habari za Mbagala kwanza.
sawa,
Pale Kawe tunaongelea habari za Kawe.
sawa.
Mtoto anaitwa nani?
Abdurahmani Ramadhani Juma.
Abdurahmani Ramazani Juma. Hebu tuombe tumuite kwanza atoke kule alikofichwa. Hila za mashetani, mtoto yupo. Kuna kipindi anaonekana alafu anapotea.
Yes, yes,
Eh? Anaonekana alafu anapotea.
yes.
Yuko pale pale. Nataka tumfichue alipo, si ni sawa? Uko tayari? Amina, mbona zimechoka namna hiyo? Piga tena amina nyingine yenye nguvu kabisa. Kule Kawe, njoo sasa, njoo sasa, rejea nyumbani kwa jina la Yesu. Giza walilopiga ili usionekane litoke sasa. Tunavuta nafsi ya Abrahamani irejee nyumbani. Haya, muite kwa nguvu atoke kwa huyo bibi mchawi apate kuachiliwa kwa jina la Yesu. Taja jina lake huyo Abrahamani kule Kawe, peleka malaika wa nuru, peleka taa za Mungu zikamulika. Iwe wamemficha vunguni, wamemficha narini, muite, muite, muite kwa nguvu, itavuta nafsi yake, rejesha Abrahamani apate kurudi.